Kwanza mzee, hongereni.
Asante sana, tunashukuru sana, tumerudi salama.
Una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na hii safari?
Mimi nina mambo mengi ya kuambia Watanzania kuhusiana na hii safari, lakini kubwa ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kushukuru wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini pia nataka niwashukuru sana BASATA kwa kufanya chaguo zuri la watu ambao wanaweza kuwakilisha nchi kule Dubai. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho ningeweza kufanya, lakini kikubwa ni kwamba tumejifunza, na kikubwa ambacho tumejifunza watu kupenda nchi zao, kwa sababu yale ni maonyesho ya dunia na nchi zilikuwa mbalimbali duniani, lakini kikubwa ni kwamba watu walikuwa na focus ya kutangaza nchi zao na vitu vilivyokuwepo katika nchi zao. Kila mtu, wenzetu walikuwa na strategy kwamba kama tuna vitu saba katika nchi yetu tutahakikisha dunia inajua. Kwa hiyo walifanya hivyo, jambo ambalo na sisi pia tulitaka kuhakikisha kwamba kwanza tunampa heshima Mheshimiwa Rais, kwamba watu wajue kwamba rais wa Tanzania yuko kwenye maonyesho yale ya Expo 2020 ya kwanza. Lakini cha pili tulitaka kuambia dunia kwamba Tanzania ina kitu gani, lakini pia tulitaka kuambia kuna fursa za uwekezaji. Kwa hiyo tumejitahidi kuchagua vitu muhimu ambavyo vinaweza vikamfanya mwekezaji akaja kuwekeza. Kwanza tuliwaambia kwamba tunakwenda kuwa na umeme wa kudumu sio muda mrefu. Lakini pia tulikwenda kuambia vivutio tulivyokuwa navyo. Tatu, tulienda kuambia nchi yetu ni ya amani na utulivu. Nne, tulienda kuambia sisi tuna tamaduni zetu na lugha zetu. Tano, tulienda kuambia kwamba kama kuna sehemu salama ya kwenda kuwekeza, kama kuna mazingira mazuri yaliyowekwa na nchi na kuondolewa zile wanasema bureaucracy katika, basi ni Tanzania. Na watu waliona hivyo, watu wengi walikuwa wengi sana, mataifa mengi hawajui sana Tanzania, lakini ukitumia zile icons ambazo tunazo kwenye nchi wana recognize haraka sana kama mlima, mbuga, lakini pia kujua kama kuna rais mwanamke, pia hiyo kitu ambacho imewaimpress watu, lakini kujua kama kuna sehemu ya kuna ardhi kwenye upande wa kilimo, kwa sababu watu wengi wanafikiria kuwekeza kwenye kilimo, jambo ambalo pia sikulifikiri, sikuliwaza sana. Wawekezaji wengi wanataka kuwekeza, wanataka kujua kama kuna ardhi ya kutosha na mazingira ya uwekezaji yakoje. Hicho ndio kitu kikubwa, lakini kikubwa tumekwenda kutangaza utamaduni wetu. Kwa hiyo sisi tuliokwenda kama wasanii tumesema kwa mara ya kwanza twende tukawakumbusha wenzetu wanaopata nafasi za kwenda mataifa mengine, kuna nafasi ukiipata, tumia nafasi hiyo kuambia watu unatoka wapi na kuna nini kwenye nchi zao. Kwa sababu watu wengi au wasanii wengi tunapata nafasi kwenda mataifa mengine, tunaangalia zaidi fedha, lakini tunaangalia zaidi sisi wenyewe personal binafsi, lakini kumbe kuna kitu kinaitwa nchi. Jambo kubwa kuliko yote ni usafi. Usafi wa mazingira wenzetu wamezingatia sana. Yaani watu wote wanazungumza lugha moja. Uchafu ama karatasi sio lazima wewe umeitupa wewe. Hata ukiiona kama hujaitupa wewe, unachukua unaiweka sehemu sahihi. Kwa hiyo tumejifunza kuhusiana na swala zima la mazingira na watu kwenda kutunza na kuipenda nchi yao. Hicho ndio kitu kubwa. Labda kama kuna swali lingine.
Labda niulize swali, nyinyi kama wasanii mmeshiriki katika wiki ya utamaduni ya Watanzania. Katika ile wiki mlionyesha sanaa mbalimbali za Tanzania ikiwepo ngoma za asili, muziki wa asili.
Mimi kitu nachotaka niwaambie, sanaa ya Tanzania ina nguvu sana, kwa sababu tuliwaambia tuna makabila 120, tuna lugha 164, lakini taifa hili lote linazungumza lugha moja ya Kiswahili.
Walipokeaje sanaa za Tanzania?
Lakini pia tulionyesha hizi ngoma za makabila yale 100 na si show zetu zote zilikuwa sold out. Show zetu zilikuwa zimejaa. Kama sio swala la COVID, nadhani watu mngesikia habari labda ya mauaji, kwa sababu watu walikuwa wanafika masaa mawili matatu kabla ya show. Watu wakishaona ratiba kwamba jukwaa fulani kutakuwa na ngoma za asili, sold out 3 hours before. Kwa hiyo sanaa ya Tanzania unaona kabisa kwamba watu, kuna mtu aliwahi kuja labda Tanzania miaka 20 iliyopita, akisikia kuna kitu cha Tanzania anasema aliwahi kukiona Serengeti au aliwahi kukiona Bagamoyo au aliwahi kukiona wapi, anakuja unamuona kabisa ana feel kwamba amekwenda kwenye nchi ambayo aliwahi kuitembelea miaka mingi. Lakini watu wengi wametamani baada ya hapo, watu wengi wametamani sana kutembelea Tanzania. Kwa hiyo kuhusiana na performance, yani niwaambie tu ukweli, sanaa ya Tanzania ina nguvu kama itapewa nguvu, kama itaheshimishwa, kama itapelekwa kwenye majukwaa ya kimataifa. Hauwezi ukaamini singeli ya Sholo Mwamba ilikuwa wow, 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 wow kabisa. Yani Sholo Mwamba na Sarafina wamefanya kazi nzuri sana sana sana.
Wasanii wenzangu, kwa sababu kule tulienda kama watu watatu, Sarafina, Sholo Mwamba na sisi kama Mpoto team. Lakini nachotaka niwaambie kwamba Singeli ili wao kabisa. Sijui kama nimejibu swali lako.
Asante sana.
Na kuhusu
Nimependa sana michoro ya Tingatinga kwa sababu watu wengi nafikiri wanafahamu historia ya Tingatinga. Kwa hiyo nimeona imekuwa na mapenzi sana na watu wa mataifa mengine, sio watu wa Dubai, wazungu wanafahamu historia ya Tingatinga, lakini pia kwa sababu tu haikuruhusiwa kuuza ni kuonyesha, lakini nafikiri kama kuna watu wangekuwa matajiri leo ni watu wa michoro ya Tingatinga, kwa sababu watu walikuwa wanaitaka kwa gharama kubwa, kwa bei ya juu, lakini kwa sababu nafikiri sherehe za maonyesho hauruhusiwi kuuza. Lakini ni kwamba tukiendelea kupromote, kutangaza vitu vyetu, tunaweza tukafika mbali sana. Mimi nataka niwaambie kwamba Tanzania ni kubwa sana. Mheshimiwa Rais amefungua fursa kubwa sana. Hata mkutano wake na alofanya na wafanyabiashara na matajiri mbalimbali, unaona watu wako so excited kutaka kujua Tanzania naweza nikawekeza wapi. Kwa hiyo nataka watu tuzungumze lugha. Kuna kitu kimoja muhimu sana nataka nizungumze. Tunatumia social media vibaya sana. Watu we are very busy kwenye vitu ambavyo havina manufaa yoyote kwenye mitandao. Yaani mtu anaangalia followers, mtu anaangalia likes, lakini kuna nafasi ya kutangaza nchi yetu. Wenzetu linapofika jambo lao kama Dubai Expo, wa Dubai wote focus yao ilikuwa ni kwenye Expo, kuhakikisha kwamba wanatangaza utalii wao, wanatangaza vivutio vyao, wanatangaza utamaduni wao, wanatangaza vitu vyao. Sisi ukiposti kitu unasikia comment ya mtu ambaye unamwona yuko Bongo, comment ya mtu, waangalieni hawa nani nani. Tuzungumzeni lugha moja inapofika kwenye maslahi mapana ya taifa letu. Hilo ndio kitu ambacho ningependa kuambia hasa wasanii wenzangu na watu ambao wana nguvu sana kwenye social media. Criticize zimekuwa ni kubwa sana kuliko ni kupush nchi iende. Twendeni tupush nchi, tuko watu milioni 60, watu wote tukifanya kazi kama anaofanya Mheshimiwa Rais tunafika mbali. Lakini Mheshimiwa Rais anatangaza peke yake, hakuna kuungwa mkono. Tunawashukuru sana watu wa media, mmejitahidi sana. Sisi wenyewe tulikuwa tunaona kwenye mitandao tunasema watu wamepewa hii content vipi? Mbona yani unaona kabisa kwamba mtandao umechafuka, dunia inajua kuhusu. Mimi nasema asanteni sana, lakini pia niwaambie watu hii mitandao ya kijamii tuitumie vizuri, kwa sababu taifa letu tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati. Hatuwezi kwenda kwenye uchumi wa juu kama hatujashirikiana, kama hatujazungumza lugha moja kama nchi. Mambo yetu ya pembeni tuzungumze, lakini tunapofika swala la kwamba maslahi mapana ya taifa letu, tunaomba tuwe kitu kimoja, focus iwe katika kujenga nchi yetu.
Sasa alafu nitajia niandike majina ya huyu mkurugenzi
Huku
Nani?
wa nini?
Ah, okay, sawa.
oya mshikaje nani
Kuspace nini? Mwisho chini.
dada nani, bona sogea hivi kidogo.
Ah, mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa Dr. Shongoma.
Tanzania Mama Samia. Dr. Emmanuel.
Nyie mbona mko pembeni nyinyi kule?
Dr. Emmanuel.
Mbona mko pembeni?
Dr. Emmanuel.